Karibu mwanamichezo, tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unayapata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Basi sisi tunakupa habari wewe mtazamaji wa channel hii, ukiwa umesha subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Hivyo na kuomba ingia gusa neno subscribe ama gusa neno subscribe hapo, utakuwa umejisajili na umekuwa mwanafamilia moja kwa moja wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi fanya hivyo, subscribe na gusa alama ya kengele ambayo notification itakupatia ujumbe kwenye simu yako ya mkononi kwamba tumedondosha habari mpya humu ndani. Sisi kila siku, kila saa na kila dakika, basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, na wewe mtazamaji wetu kama utakuwa umesubscribe utakuwa wa kwanza na utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Basi nakuomba subscribe na gusa alama ya kengele ili usipitwe na habari yoyote ambayo tunadondosha humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wapo huko nchini Libya kuwakabili Al Hilal Tripoli ya nchini Libya kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili Septemba 15, ambapo Simba watashuka dimbani na wenyeji wao hao Al Hilal Tripoli kuisaka nafasi ya kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Iko hivi, baada ya Simba kutua katika jiji hilo la Tripoli nchini Libya, inasemekana kwamba wa Libya ama mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli ya Libya walitetemeka baada ya kuona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikitua hapo katika ardhi hiyo ya Libya katika jiji hilo la Tripoli, na hivyo Simba wameanza mazoezi yao rasmi kujifua kuelekea mchezo huo, lakini sitofahamu ya tanda katika mazoezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mashabiki wa Al Hilal Tripoli kuvamia uwanja ambao Simba walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Habari za ndani kabisa za kuaminika kwamba mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli wamevamia mazoezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pale nchini Tripoli kwa ajili ya kuwatazama, na maafisa usalama walipojaribu kuwazuia, basi inasemekana walivunja geti na kuingia ndani kuwaona wachezaji wa Simba kitu gani, ama kuiona timu ya Simba kitu gani ambayo inafanya katika uwanja huo wa mazoezi ambao Simba walipangiwa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa Jumapili Septemba 15 kwa ajili ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Inasemekana kwamba mashabiki wa Al Hilal Tripoli waliingia katika uwanja huo na kuvunja mageti na kuleta fujo, wakipiga kelele na wakiwasha fataki ili kuweza kuwasumbua wachezaji wa klabu ya Simba, na Simba hawakufanya mazoezi kikamilifu na hivyo kutumia muda mchache wa kufanya mazoezi ikiwa ni nje ya program ya kocha Fadlu Davids. Hivyo Simba wamevamiwa na mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli wakiwataka wawatazame na mazoezi gani ambao wanayafanya, na wao pia kuleta usumbufu wa kuwasha fataki na kupiga makelele ili kuwaondolea utulivu wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo huo. Hizi zikiwa ni mbinu za mashabiki wa Al Hilal Tripoli kuwaondoa Simba katika kuwaondoa Simba katika njia ya mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Al Hilal Tripoli, hao wenyeji katika uwanja huo ambao Simba walikuwa wanafanya mazoezi. Hivyo mashabiki walivamia uwanja na kuwasumbua na kupiga fataki na kupiga makelele kuhakikisha kwamba wanawasumbua na kuwabughudhi wachezaji wa Simba pamoja na benchi zima la ufundi ili wasifanye mazoezi yao kwa ufasaha ama Mambo ambayo aliyoiandaa kocha Fadlu Davids basi yasiweze kutimika. Hivyo Simba wamepata adha hiyo ya mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli kuvamia uwanja ambao Simba walikuwa wanaufanya wanautumia kwa ajili ya mazoezi na kuwasha fataki na kupiga fataki na kupiga makelele kuhakikisha kwamba wanawasumbua wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi, na hivyo Simba kulazimika kusubiri kwa muda mrefu na kufanya mazoezi kwa uchache ambapo ni ambao ni nje ya ratiba ambayo waliweza kuipanga siku ya mazoezi kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kwa ajili ya mchezo dhidi ya hao wenyeji wao Al Hilal Tripoli. Basi hizi ni habari za ndani kabisa katika klabu ya Al Hilal ya Simba, kilichojiri huko nchini Libya, Simba wakidai kutofanyiwa fair na mashabiki wa Al Hilal Tripoli kuwavamia katika viwanja vya mazoezi na kupiga fataki na kuwapigia makelele wakisha kwamba wanawatoa mchezoni na kuwaweka katika hali ya hofu kuelekea mchezo wao huo dhidi ya hao wenyeji wao Al Hilal Tripoli. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka pale nchini Libya ambazo zimetoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba mashabiki wa Al Hilal Tripoli wamewaletea fujo ama wamewasumbua wachezaji wa klabu ya Simba pale wakifanya mazoezi katika uwanja ambao waliwapangia kwa ajili ya mazoezi na kuvamia uwanja na kupiga fataki na kupiga makelele ili kuweza kuwabuguzi wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na benchi zima la ufundi, na hivyo kulazimika programu ambayo alitengeneza ama aliandaa kocha Fadlu Davids kutotimia kwa 100% kwa sababu muda mchache ndio waliofanya mazoezi tofauti na jinsi program za Simba pamoja na kocha Fadlu Davids jinsi walivyozipanga. Basi haya ndio yaliyojiri kule nchini Libya ambapo Simba wamewafuata Al Hilal Tripoli kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho, mchezo ambao utachezwa Jumapili Septemba 15, na mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli inavyosemekana walivamia uwanja na kupiga fataki na kupiga makelele ili kuweza kuwabuguzi wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi wasifanye mazoezi kwa utulivu, na jambo hilo inasemekana limewaathiri wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Simba kusema kwamba hawatatimiza kwa 100% programu ambazo wameziandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya hao wenyeji wao Al Hilal Tripoli. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja ambazo zitakufikia hapo kwenye simu yako ya mkononi. Hivyo na kusihi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Basi leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa wapo nchini Libya wakijipanga kwa ajili ya mchezo wa Jumapili dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo wa kombe la shirikisho. Na inasemekana kwamba Simba wamevamiwa na mashabiki wa Al Hilal Tripoli katika uwanja wa mazoezi wakipiga fataki na makelele wakisha kwamba wanawasumbua ili wasitekeleze kile ambacho wamekikusudia katika mazoezi. Na kocha Fadlu Davids amekiri kutokea kwa usumbufu huo na umeweza kuwapotezea muda na kutofanya mazoezi yao jinsi walivyopanga ama program zao hazikwenda jinsi walivyopanga. Basi subscribe na gusa alama kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo tulikuletea habari kutoka kule nchini Libya katika jiji la Tripoli juu ya maendeleo na mazoezi ambayo Simba wanafanya kujiandaa kwa mchezo wa Jumapili dhidi ya Al Hilal Tripoli, na mashabiki wa klabu ya Al Hilal Tripoli inasemekana kwamba wamevamia mazoezi ya Simba na kuwasumbua na kupigia makelele na mafataki kwa ajili ya kuwatoa mchezoni kuelekea mchezo huo wa Jumapili. Hivyo kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika.